Wiki nzima.
Yeah. Hakuna vipindi.
Okay.
Kwa hiyo muda na utumia vizuri na muda wa likizo kama hivi tumeanza likizo na utumia vizuri pia.
Okay.
Nyumbani.
Nyumbani wamekupa baraka kwamba sisi tunajua sisi Singida nyumbani kwa kina GACHI tumekutuma uje Dar es Salaam kusoma. Au mambo ya muziki ni ya kwako wewe mwenyewe. Nyumbani una baraka?
Of course familia yoyote ile ambayo inakuwa tayari na maadili fulani, wamesha kujengea msingi fulani, ni vigumu sana kupokea kitu kama hicho muziki. Yeah. Ilikuwa ni vigumu mwanzo, walikuwa wanielewa, walivyosikia tu mara ya kwanza wakasema hivi wewe mtoto unataka nini? Kwa nini unafanya hivi? Sio vizuri, hebu acha. Nikamwambia mama, hapana, ni kitu ambacho unapenda. Basi naombeni mnipe nafasi yangu na mimi niweze kuonyesha, kwa sababu muziki sio uhuni, ni kipaji. Yeah. Kwa hiyo naombeni mnipe nafasi na mtaona kama kutakuwa kuna mabaya basi nitaacha, lakini kama kutakuwa na mazuri na impact nzuri basi na nyinyi mtaendelea kunisupport.
Ila uzuri anafanya na bro, kwa hiyo bro kidogo anakuwa anacheza part yake, kwani bro
Ah, sasa no, nikwambie kitu. Bro hawezi kwenda muda wote, hawezi kuwa na GACHI muda wote.
uzuri kidogo mama anaweza ana matumaini kidogo kwamba bro ndo manager. Kwa sababu baada ya kupata tuzo nyumbani walipokeaje hiyo habari baada ya kupata tuzo?
Kwanza wakati nimechaguliwa kushiriki tuzo niliwajulisha.
Kuwa nominated, kuwa nominees.
Walifurahi wakasema lakini mtoto una balaa hivi ni nini hiki? Nikamwambia mimi naombeni tu baraka zenu, naombeni sana baraka zenu. Basi wakaniambia sawa, tunakuombea. Nilikuwa nawaomba kila siku na mama, hebu mama naomba na mimi sielewi, naogopa mama. Ananiambia haya, tunakuombea usijali, na wewe uswali muombe Mungu hivyo.
Okay.
Basi mpaka siku ya tuzo na chat nao, na chat na dada yangu na mama wananiambia mnakaribia kipengele chenu hicho, tunakuombea usijali.
Wow. Kwa hiyo pia muda huo wa kutazama.
Basi mpaka nimechukua tuzo ile walifurahi sana. Walifurahi.
Kwenu mpo ngapi? Mmezaliwa wangapi?
Tuko 6.
Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike 4, wa kiume 2.
Ambaye ni Ali
Wa kwanza ni
Ali Lastiboni.
Ali last born.
Last ndo manager. Ah, katisha.
Alafu wa kwanza?
Wa kwanza
Ni dada yangu anaitwa Mayasa, Mayasa GACHI, yupo Mwanza. Ni mwasibu.
Ndio yuko Bwiru.
Ni mwasibu yeye.
Mwasibu yeye.
Ana kazi, ameajiriwa, yupo serikalini. Anaishi Mwanza.
Ah, sawa sawa.
Wa kwanza huyo. Wa pili
Wa pili ni kaka yangu naye ana shughuli zake, yupo Singida.
Singida.
Anaitwa nani?
Anaitwa Haji Omari.
Haji GACHI. Wa tatu.
GACHI.
Yes, Haji GACHI. Wa tatu dada yangu anaitwa Mwantumu, yupo Singida naye. Wa nne ni dada yangu yupo Morogoro. Anaitwa Zainab.
Okay.
Wa tano ni mimi, wa sita Ali GACHI ambao ni mimi.
Sema katika hao madada zako wote mimi nimempenda Mwantumu. Ah, kacheka.
Kwa nini?
Jina tu niliweka kishua yani. Msalimie sana. Ah, Mwantumu.
Limekaa Kishomo au limekaa Kitanga?
Mwantumu. Limekaa Mwantumu mimi nakusalimia sana. Nikija yuko Singida Nitaenda kumsalimia.
Yupo Singida. Sawa, karibu sana.
Baada ya kupokea tuzo, kuna kitu gani ulizungumza pale?
Okay, kwa hiyo
Ulipata nafasi ya kuongea kitu?
aliongea?
Niliongea ndio.
Uliongea nini? Nataka ukumbushie ulichokiongea pale.
Yaani assume ndo umevaa gauni lako, tuzo ndo umeshashika, alafu audience yako ndo ile pale namba 2.
Unakumbuka yale maneno uliongea au ilikuwa ni freestyle? Ile pale.
Yaani fanya mimi ndo tuko kwenye tuzo.
Ila usilie tu, kwa sababu kwenye tuzo ulilia.
Usema kulia ni ruksa.
Muda ule nilimruhusu, sasa hivi hakuna kulia. Wewe sasa hivi usilie.
Sawa.
Okay. Nilishukuru sana, nilishukuru serikali ya Mama Samia pamoja na viongozi wake wote waliokuwepo pale, kiongozi na waziri wa michezo na naibu waziri wake na viongozi wote waliokuwepo pale na Baraza la Sanaa kwa kutambua vipaji vilivyo chini na kuweza kutunyanyua, kutuona na kuweza kutunyanyua. Ya, pia nilishukuru timu yangu nzima inayonisapoti. Nilishukuru wanafunzi wenzangu wa chuo cha IFM na wanafunzi wenzangu kwa ujumla vyuo vyote pia waliweza kunisapoti. Yes, na kakaangu wa chuo ambaye nasoma naye pale IFM.
Wewe jina lake, tupe jina la kaka la chuo. Tupe jina la kaka la chuo tafadhali. Huo aseme hivi hivi.
Kakaangu wa chuo ndio huyo Ali GACHI. Ya, pia nilisema kwamba tunapambana sana, tuna hustle usiku na mchana, tulali, tunachomwa na jua, tunanyeshewa na mvua. Tunapambana sana. Pia nilisema nimetoka Singida, nimekuja kuhustle Dar es Salaam, napambana sana. Asanteni sana wana Singida kwa support yenu. Pia nimetoka Tanga, mimi ni mtu wa Tanga, asanteni sana pia wana Tanga kwa support yenu. Tuendelee kupeana support.
Yaani alivyokuwa anaongea hayo maneno, pata picha nilikuwa nimekaa na joti.
Hapo ananiambia kuhaso mjini, yani yote alikuwa anarudia maneno lakini kwa mtazamo wake. Tulikuwa tuna
Sasa kaja huyu amekuja kuhaso, ni umehaso vipi wakati bado hujahaso?
Unajua kusoma pia, kusoma ni kipaji pia. Hiyo ni hustling.
Kusoma kipaji.
Kusoma, mixing, muziki ni zote ni vitu viwili, ni yani vyote.
Lakini sasa tangu umekuja Dar es Salaam una muda gani?
Mwaka wa tatu, tuseme mwaka wa tatu ya.
Mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu Mwaka wa tatu umefanya ngoma
Wa pili wa tatu I mean.
Kashachukua tuzo.
moja inaitwa Yote Sawa, umefanya video na Romy Jones, mtu ambaye watu wengine wanaota picha.
Wanamuona kwa mbali mbali kashamkamata.
Mwaka wa tatu umepeleka wimbo kwenye tuzo, umekuwa msanii bora chipukizi.
Na kuna wasanii hata tuzo hawazijua wala hawajawahi kushiriki.
Mwambie mama neno. Sasa hivi anakuangalia kwenye TV.
Kwanza kabisa.
Yaani hivyo vitu vyote ndani ya mwaka mitatu afu unasema una hustle. Mwambie mama, yani mpe shukrani kwanza mama kwanza, nataka useme.
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nina imani sana na naamini Mungu ananipigania kwa kila hali. Pili, napenda kumshukuru mama yangu, kwani mama yangu amekuwa ni mtu ambaye akinishauri nisikate tamaa, akinipambania. Yaani mama yangu amekuwa ni mtu, yani mama yangu ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo mama yangu popote ulipo ukinisikiliza hapa mamangu, tegemea mazuri sana kutoka kwangu.
Akikutazama
Kulia tutaki.
Hapo inaruhusiwa.
Hapo inaruhusiwa.
Hapo inaruhusiwa, nimetoa ruhusa. Safi sana.
Nataka kuongea kulia mjomba. Nataka kumshukuru mama.
Na wewe Elia.
Nataka kumshukuru mama na mimi.
Mimi leo nimetoa ruhusa kulia. Sasa yeye ukishalia na mimi naanza kulia. Afu muone sasa shughuli hapa. Na kamera operator naye analia. Hongera safi sana.
Hongera sana Gachi.
Safi sana Gachi. Safi. Nimependa hicho kwa sababu ndio maana nimekwambia kwa sababu namshukuru mama. Yaani ndani ya miaka mitatu umerekodi wimbo mmoja. Mama kuna kitu kikubwa sana alikifanya wakati aliposema nakupa baraka mwanangu na kuombea. Yaani kile ni zaidi ya kitu chochote.
Ni kweli.
Na ndio maana kila kitu Mungu akawa anafungua. Vitabu vyote vya dini vinasema ukifunguliwa na wazazi Islam na Christian.
mbinguni pia.
Mama yako akikufungulia anafungua sehemu zote. Umeelewa?
Na mimi nashukuru katika hilo kwa sababu wazazi wangu wamekuwa wakisimama katika hilo, katika kuniombea na kunipa baraka zao. Nashukuru sana katika hilo.
Na baba yupo pia?
Wote wapo.
Wote wapo. Baba alikwambia nini baada ya kupata tuzo?
Pia alifurahi sana, akanitakia baraka na mafanikio tele.
Okay. Sasa futa machozi afu turudi kwenye hali yetu kawaida.
Lakini pia amshukuru sana Ali Gachi. Kaka anapambana.
Ali Gachi ni wa mwisho kuzaliwa.
Kaka anapambana.
Unakumbuka nikwambia sisi Waziwanda ni genius.
Kaka anapambana mengi sana ujue. Kaka yuko chuo kwanza.
Waziwanda ni genius.
Hata hapo usianze.
Naanza vipi? Ali Gachi ni wa mwisho au sio wa mwisho?
Wa mwisho, lakini sasa hapo tuongelee wewe, tuongelee
Subiri kwanza Ali Gachi ni wa mwisho sio wa mwisho?
Wa mwisho.
Sasa genius.
Unaharibu sasa mjomba.
Unaharibu nini?
Achana na wewe.
Mpe maua yake.
Na hiyo sio yako. Yeye ni shamba maua yake ndio.
Sio nasemaje?
Maua yake.
Waziwanda watoto wa mwisho ni genius.
Mziwanda Ali Gachi ni genius sana. Nampa maua yake. Niyo wengine tutasubiri baadaye sana. Kwa sababu kwa kusoma IFM kuwa na dada wa design hiyo. Kaa ukijua Ali Gachi anapambana sana juu yako.
Na lazima apambane.
Yaani sio tu, yani unampa shida kubwa mno.
Ni wajibu wake kama kaka.
Ni wajibu, lakini yani unampa majukumu ambayo ndo of course mtoto wa kiume ni kaka siku zote, awe mdogo awe mkubwa. Kwa hiyo yeye sasa ndo anavaa huo kwamba yeye ni mdogo lakini bado anasimama kama nani? Kama kaka.
Watoto wa mwisho akiwa wa kiume, Mwenyezi Mungu anampa hekima za mzee. Yaani wote wanaweza wakafeli, lakini hekima za baba zinatoka kwa mtoto wa mwisho.
mimi mdogo wangu jamani hapana. Mimi mdogo wangu wa mwisho mjomba hapana.
Wewe nimeshakusikia wewe unamzingua Beni.
Hapo rudia kidogo mjomba.
Watoto wa mwisho wanapewa hekima za wazee.
Sio wote. Anyway, sawa lakini.
Kunakuwa na wadada tu wakorofi.
Aha, ila mimi kwa mdogo wangu.
Wewe ni dada mkorofi.
Anyway, pia hongera pia kwa
Hongera sana kwa Ali Gachi.
Asante sana.
Hongera sana kwako, hongera sana kwa wazee wako, kwa sababu wazee wengine wasinge kukupa baraka. Sema tumekutuma usome, usome utuletee degree yetu ambayo tunailipia. Lakini pamoja na kwamba wanahangaika kwa ajili yako, kwa ajili ya muziki, kwa ajili ya shule, lakini pia wanafanya muziki. Huwezi jua Mungu mbele anaenda kufungua nini kwa ajili yao.
Kabisa.
Hongera sana.
Na ikitokea kuna any management sasa hivi inakutazama hapa iko tayari kufanya kazi na wewe mwenyewe binafsi na Ali mwenyewe yuko tayari kufungua hiyo milango.
Tunakaribisha label yoyote, management yoyote au mtu yoyote anayehitaji kufanya kazi na sisi. Tunakaribisha na tutawapokea kwa mikono miwili na tunasubiri hilo.
Okay.
Ndio.
Sawa, basi futa machozi.
Mbona unataka kuendelea kulia?
Nimeshafuta.
Sawa, unaweza tumetoka kusikia yote sawa.
Yeah.
Nataka nisikie akapela kidogo ya Joto, wimbo ambao sasa hivi na wenyewe unafanya vizuri.
Ndio tunasikia joto yani.
Joto joto fulani.
Okay. Mwenzako joto lanipanda na wewe seka kwa kitanda, yani upendo wanipanda kama masiara. Aibu hu, hu, hu. Naanzaje kukuambia mi aibu hu, hu, hu. Karibu hu, hu, hu. Naanzaje kukusogeza mi karibu hu, hu, hu. Nawaza nikwambie leo au nikwambie kesho, kauoga kananipanda, kauoga kananipanda. Nawaza nikwambie leo au nikwambie kesho, kauoga kananipanda, kauoga kananipanda. Mwenzako joto lanipanda na wewe seka kwa kitanda, yani upendo wanipanda kama masiara.
Ah. Hara lanipanda
Mwenzako joto lanipanda na
Wewe
na wewe seka kwa kitanda
wewe seka kwa kitanda, yani upendo wanipanda kama masiara.
kama masiara.
mtazamaji, tunataka tukwambie kitu kimoja tu.
Safi.
Kwenye kiwanda cha muziki wa BongoFlava hapa nchini Tanzania tulikuwa tuna ukwasi kidogo wa wanamuziki kuongezeka wa kike, lakini sasa hivi kazi mnayo wenyewe wadada, kazi mnayo.
Yaani hao ambao wako juu wana kazi.
Kazi wanayo.
Sema usiseme hao, sema tu akina Zuchu, Nandy, wote hao wana kazi sababu shughuli ya huku chini.
Kazi wana, mimi sitaki kuwa mention, wao watajijua wenyewe. Shughuli ya huku chini sio mchezo.
Kwanza najua wenyewe wakikaa wakiwaza huyu msanii mpya ana mwaka mmoja miwili, katoa ngoma moja, kachukua tuzo, hawezi kulala. Na tuzo zijazo pia shiriki.
Asante.
Joto.
Sema kile ambacho umekizungumzia kwenye
Kwa joto. Kitu kingine ambacho pale tumekiona kwenye ile lyrics.
caption.
Kuna neno ameandika karibu, inabidi iwe karibu. Unajua ukishakuwa sio tu kwamba hiyo level, lakini lazima uwe na vitu details ndogo ndogo zinashusha nyota.
Ni
Sawa, ni kweli.
Kwa
vizuri hao wanaoandika at least apitie lugha vizuri Kiswahili.
aandike yeye sawa, lakini hata wewe pia mwenyewe pitia, mwingine timu nzima ipitie, yani macho wote saba yapitie neno kwamba amekaa vizuri.
Kwa kuna mtu wa kupitia.
Sababu pale video ni kali, msanii mkali, msanii ana tuzo. Alafu ukiona mtu kitu kidogo utaona
Msanii afu Mdigo.
yani imependeza.
Upande Mpare.
Ila
Asante.
Sema huo kwenye upare sasa, kwenye upare hapo sasa hapo.
idea ya joto na nguo alovaa. Labda kuna ngoma zinakuja za design hiyo.
Za kipare pale.
Za kidigodigo pia.
Digo digo.
Sababu idea ni joto. Kwa hiyo unaona kama kuvaa ile sleeve, open sleeve.
Yeah.
Tutarajie album au EP. Nini kinakuja?
Mtarajie vyote, album, EP, kwa sababu tayari nina store ya nyimbo, nina nyimbo nyingi sana.
Zote
Nina nyimbo zipo.
Kama ngapi?
umeandika wewe mwenyewe?
Yeah, nimeandika mimi mwenyewe, pia nimeshirikiana na baadhi ya waandishi.
Mimi nataka nifahamu una nyimbo ngapi mpaka dakika hii?
Na nyimbo kama 30 na kitu hivi.
Vitu, visu au tu nyimbo?
Okay.
Nina sio, mmesikia hii joto?
Vichupa unavyo vingapi?
Hii joto haisomi ndani kwa hizo zinazokuja. Ni vibao, yani ni vibao, yani ni ngoma kali sana.
Video?
Video na ngapi?
Video nimeshafanya, na video mbili ziko ndani. Lakini katika hizo nyimbo nimefanya video mbili kutokana na ndio hivyo tunajisukuma sukuma bajeti ya.
Okay.
Bado tuna investment kubwa sana.
Okay.
Nina tatu ambazo nimefanya na wasanii wa kiume.
Moja umefanya na Loud Music, nyingine?
Umejuaje?
Naelewa.
Umesema una kazi nayo. Ushatuambia una kazi na Majelo.
Okay, yes.
Hauna siri, hapo kuna siri hapo.
Nina ngoma na Lord Music, nina ngoma na Dully Sex.
Wow.
Yeah, nina ngoma pia na Bruce Africa.
Bruce hapo na mimi nitakusia Bruce. Hapo kidogo umenishtua. Hapo Bruce.
Yeah, na Baddest pia na wasanii wengine pia wanaendelea kunitafuta, tunawasiliana.
Hao wote unakuwa unapata kupitia studios ama ulikuwa na mawasiliano nao kabla wewe kuingia kwenye game?
Ni studios.
Okay.
Okay. Sawa, kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kumwambia kijana wa Kitanzania mwenye rika kama la kwako ambaye sasa hivi anakutazama kupitia showcase?
Oh, vijana wenzangu, muwe na uthubutu, msikubali kukatishwa tamaa katika kile unachokipambania.
Okay.
Ya kuwa tu na uvumilivu na malengo yako, basi usikubali kuyumbishwa wala kukata tamaa. Na pia muwe na uthubutu, huwezi jua bahati yako imelalia wapi. Unaweza kuogopa kufanya kitu, kumbe ni bahati yako. So yani kila mtu mwenye uthubutu, mwenye kutamani jambo lake lifike sehemu fulani, basi usiogope, wewe jitoe kwa vyovyote vile na kuomba support. Kingine ningependa kushauri nidhamu pia.
Okay.
Yes, kuwa na nidhamu na kusocialize na watu pia.
Ni kitu kizuri ambacho kinaweza kufanya ukafika sehemu fulani.
Sawa.
Sawa.
Nakupa watu wawili umchague mmoja ufanye naye collab.
Mimi nipo nasikiliza.
Nipe.
Kontawa, Kusa. Nani unamchagua?
GACHI za watu kama mimi. Mimi ndo namjua nataka kumchagua.
Kinachokufurahisha sasa nini? Mimi nakuuliza tu swali. Kati ya wawili nakupa uchague mmoja, yupi unafanya naye kazi? Una Kusa, una Kontawa. Umepewa nafasi kati ya huyo mmoja, ngoma irekodiwe itoke, unamchagua nani?
Wote mimi nitafanya nao. Wote. Nitafanya na Kusa, nitafanya na Kontawa, wote
Kazi ipo.
Wote
Hapa
nitafanya nao.
anawakosa.
kazi ipo.
Wote anawakosa.
Wote kashakosa. Ndio ilikuwa ni anakupa free ticket kutafutia watu.
Au nani na Kusa si marafiki? Ndio maana anacheka. Piga ikulu.
Kusa huyu? Sasa mbona anasema wote tena?
Sasa sababu anajua Kusa ni mshikaji, yupo naye karibu. Kontawa nikimkataa Kontawa huyo huyo.
Kusa mwandezeke maana au Kusa yupi unamwongelea? Ah, Kusa.
Akimkataa Kontawa, je, Kontawa akitaka kufanya naye collab inakuwaje?
Okay. Sawa, basi nafanya nao tu wote.
Hapana, wote ni wasanii wenzangu na wote tupo kwenye tasnia ya muziki.
Mimi kwani kuna mtu kasema jambo lolote?
Okay, nani ambaye una bond naye kiasi hapo?
Hakuna.
Kusa.
Hakuna. Hakuna.
Basi sawa, hebu kula tano. Maki ni mwana jicho lako na unaangalia. Siendelei. GACHI, sisi nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante kwa kuja kwenye showcase. Tumekuwa na wakati mzuri, tumezungumza vitu vingi na wimbo unaofuatia baada ya utafanya official video ndo ile basi lyrics video ndo.
Asante sana. Wimbo wa Joto lazima nitafanya official video kwa sababu ni video lyrics.
Okay.
Okay.
Yes, na ngoma ya pili wategemee. Ngoma ya pili yani moja kwa moja itakuwa na video tayari. Itaanza na audio, itakuwa moja kwa
Okay.
No.
Na tutarajie lini?
moja na video. Ndio, mtarajie kazi nzuri zinakuja.
Aya.
Unapatikana Instagram, Twitter,
Twitter, Facebook, Threads.
Instagram, Twitter, mitandao yote ya kijamii, Threads nipo.
Threads upo. Namba ngapi?
Hayo mambo ya namba hayo.
Ah, kumbe tuko wengi. Kumbe tuko wengi.
Hamjui yeye.
Hatuko wengi, yani kwa swala la namba hapa tukubali tukatae.
Mimi nahisi wewe namba yako kama sio unasoma milioni 9.
Mimi kana najali. As long as Threads. Mimi yani mimi nipo kule inatosha.
GACHI wewe unapatikana kwa jina gani?
Official GACHI.
Okay.
Official GACHI.
Yes, mitandao yote ya kijamii Official GACHI.
Safi sana.
Na kwenye digital platform zote muziki wangu Official GACHI. Boomplay, Audiomack, wapi, YouTube, Official GACHI.
Sawa, thanks for coming.
Hongera.
Asante sana.
Thanks for having you.
Thank you, thank you sana.
I know.
Haya.
Mtazamaji, tumekuwa na Official GACHI.
GACHI.
Instagram, social media zote anatumia hivyo. Mimi naitwa Timothy Chelula. Asante kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa na kwenda kuhitimisha, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mjomba wangu mtukutu. Mjomba wangu nimemzoea hivyo hivyo, asipokuwepo mimi naumia. Na nina zawadi yake kaitaka kinguvu.
Ambao umeivaa hapo shingoni.
Nitampa tu kwa vile amenitaka.
Tena ungenipa sasa hivi ingekuwa vizuri sana yani. Maana ndo wewe tu ivue unipe. Utakuwa umenipa vizuri baadaye utonipa. Ivue unipe. Nataka wewe ivue unipe mjomba.
Kila mla cha mwenzi.
Haina shida, huko huko utajua mwenyewe, nipe zawadi mjomba. Zawadi imepanda mlima mmoja mrefu sana kushinda kitonga. Jamani, nimepewa zawadi na mjomba hii hapa, sijui inaitwa nini. Hivi ni ID.
Zawadi imepanda Chiweta.
Chiweta imepanda mlima kidogo mbinuke.
Chiweta. Haina noma, nakutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa UTV. Naitwa Timothy Chelula aka TC aka Mtoto Mlali Kongwa. Unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, Twitter, Facebook, Threads pamoja na Clubhouse.
Yes, mimi
Usiache kwenda kusubscribe pia YouTube account Timothy Chelula au Showcase.
Umetisha. Irene Lawrence Saula, Instagram IK the host. Kwa sasa hivi ni follow sana huku Threads IK the host. Huko kingine kidogo pati. Haina shida. Huku ndo kweupe. Kwa hiyo ukifanya utakuwa umetisha sana, lakini pia usahau ile zoezi letu dakika 3 za mwisho. Uko hapo nyumbani, uko sehemu umekaa yote ile unatazama showcase, chukua simu yako, mpe mtu simu akupige kama ni selfie ama akupige picha ya kawaida. Tag dakika 3 za mwisho, tu tag Instagram account hizi zifuatazo: Azam TV, Azam Burudani, UTV TZ, IK the Host, Timothy Chelula. Baada ya hapo utakuwa umetisha sana, ili muda sio mrefu tunaanza kupokea hapa wageni kwenye kochi letu. Dakika 3 za mwisho tunakupa wewe shabiki yetu. Piga picha na sisi, ongee na msanii ambaye yupo kwa siku hiyo, uione Azam ikoje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo shukrani sana, tukutane showcase. Zawadi yangu ndo kama hii hapa ninayo. Kwa sababu na mimi navaa wiki ijayo kama hivi.
Sasa ule wako uonge.
Sio mbele za watu mjomba kweli.